Ndugu zangu katika iman, inna Ramadhana, hakika ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, fursatun adhimatun litaghyir, ni nafasi iliyokuwa bora na kubwa kwa ajili ya kubadilisha mambo yetu. Ndugu yangu katika iman, kabla ya Ramadhan kama ulikuwa ni mlevi, kabla ya Ramadhan kama ulikuwa ni mzinifu, kabla ya Ramadhan ulikuwa unafanya mambo ya kumuasi mbalimbali, basi Allah jalla fi ula amekuwezesha ukaupata mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lengo la Allah jalla fi ula uitumie nafasi hii kwa ajili ya kuyabadilisha maovu uliyokuwa ukiyafanya, ili uweze kuyafanya yaliyokuwa ya kheri na udumu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na inapomalizika Ramadhan uendelee na mambo ya kheri, kwa sababu Allah hayuko ndani ya mwezi wa Ramadhani peke yake. Leo maal asafi shadid unamkuta mtu wa aina hiyo ambaye alikuwa anamkosea Allah jalla fi ula kwa habari mbalimbali. Leo anaupata mwezi mtukufu wa Ramadhan, anayaacha yale maovu yake, lakini maal asafi shadid, masikitiko ambayo ni makubwa, mwezi wa Ramadhan unapokuwa umemalizika, umeondoka, yeye anasherehekea kuondoka kwenye kifungo, kuondoka kwenye jela, kuondoka kwenye prison, ameachwa huru kurudi katika kumuasi Allah jalla fi ula. Ndugu yangu katika imani, Allah yupo kila wakati, wala hayupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani peke yake. Kama umeamua kubadilika, badilika moja kwa moja, usibadilike kwa kipindi fulani kisha Ramadhani inapomalizika ukarudi katika kumuasi Allah jalla fi ula. Jiulize ndugu yangu katika iman, je, saumu yako ilikuwa sahihi? Kwa sababu gani? Saumu lengo lake ni kutupeleka kwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala.